Ni bao halali ambao
Africans kama wachezaji kwa ujumla, wapi wajiweke sawa kuelekea mchezo huu ili kusudi kuzipata alama tatu za Estadio de Benjamin Mkapa?
sio jepesi. Kwangu mimi sare inatosha.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Na leo nimetembelea kwa mchambuzi wa mali, mchambuzi wa boli, mtu wa mpira kweli kweli, Amri Kiemba, na kubwa zaidi tunaenda kuangaza mchezo wa jana ambao Medeama alishuka dimbani dhidi ya Young Africans na Young Africans kukubali kugawana alama na Medeama. Hali iko kwa namna gani kwa Young Africans? Mengi yanaendelea kuzungumza kweli kweli. Tutakuja kuangaza mchezo huo kiundani zaidi, kile ambacho kilijiri, lakini kile ambacho kinataraji kwenda kujiri, kwa maana michezo mingine ambayo inafuatia. Kumbuka bado hawajamaliza ama bado michezo bado ni mingi kweli kweli kuweza kujua nani ambaye atasonga mbele katika hatua ya robo finali katika kundi lao. Mengi tutakuja kuyazungumza hapa na Amri Kiemba. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, nite ball dancer, na leo na dunda dunda na kudensi dance na gozi la ng'ombe pembezoni mwa Amri Kiemba, mchambuzi wa boli, mchambuzi wa mali. Tutakuja kuzungumza mengi kweli kweli. Endelea kwa nasi, endelea kubaki nasi hapo hapo, kaa hapo hapo ulipo, usiondoke, usichomoke, na hii ni Global TV. Na moja kwa moja bwana, nikaribishe Amri Kiemba. Kwanza niseme najisikia fahari na faraja kukaa pembeni ya Amri Kiemba na kuuliza maswali namna hii.
Na mimi pia ni faraja kwangu kupata nafasi hiyo, kwa sababu watu tupo wengi na mimi kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata nafasi ya kuzungumza na chombo chako, na jambo la kushukuru Mungu, lakini pia nathamini hiyo time ambayo umechukua na kunitafuta.
Bwana Amri Kiemba, tunataka kuangaza mchezo wa jana wa Medeama dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulichezwa kwa dakika zote 90. Young Africans akaweza kuondoka na alama moja. Young Africans kwenye kundi lao anakuwa na alama mbili, lakini wakati huo wenzake wakiendelea kusonga mbele kwa Medeama na alama 4, lakini pia tumeona CR Belouizdad naye ana alama 4, National Ahly akiongoza kwenye kundi lao akiwa na alama 5. Tuzungumzie mchezo wenyewe ulikuwaje? Wapi ambapo Young Africans uliona kama vile walifeli kwenye mchezo wa jana? Wapi ambapo alikuwa tatizo kwa Young Africans?
Mimi nadhani kiujumla matokeo ya jana yanaonyesha kwamba Yanga wamepata faida ya mchezo wa jana kwa kuangalia historia ya michuano ya Afrika. Wakati ratiba inatoka, cha kwanza huwa ni pointi 9 ambazo kila timu inazifikiria ikiwa nyumbani, alafu na bonus kama itapatikana pointi ugenini. Kwa hiyo kwa Yanga jana kupata pointi 1 na kupata nafasi tena wana mchezo wa kurudiana, nadhani ni matokeo mazuri kwenye michezo miwili, kwamba kuliko kupoteza imepatikana sare, lakini ingekuwa inawezekana kushinda pia ushindi ulikuwa ni matokeo mazuri zaidi. Kwa kwangu mimi nadhani mipango ya Yanga kuendea mchezo hiyo miwili bado ipo vizuri na wanaweza wakafanya kitu cha zaidi kwenye mchezo ambao unafuata. Ukiangalia mchezo wa jana haionyeshi kama labda Yanga walikuwa wako chini sana kupelekea kupata hiyo draw na kuwa kama bahati. Hapana, inaonekana ni kama Yanga walijipanga kuendea mchezo huo. Hata ukiangalia mpango kazi wa mwalimu kuendea mchezo, aliwaheshimu wapinzani, akajaribu kudefend kwa namba kubwa pindi timu ambapo inakuwa haina mpira, lakini akawa na wachezaji pia ambao wanaongezeka kwenye kwenda kushambulia. Ukiwa unacheza na walinzi watatu wa katikati, kwa maana ya watatu watano wawili, inakusaidia pia wakati wa kushambulia unakuwa na namba kubwa, kwa sababu inawaruhusu wale wingbacks kuweza kwenda mbele na kuongeza idadi ya washambuliaji. Na ndio maana utaona hatari nyingi zilikuwa zinamkuta Kibabage. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uhuru, nyuma kuna watu wanaweza kudefend na yeye ana uhuru zaidi wa kwenda mbele. Kwa hiyo mpango wa mwalimu mimi nadhani umeenda vizuri kwenye mchezo wa jana, na matumaini yangu ni kuona mchezo wa marudiano ambao nao utakuwa na mpango wake. Of course hawezi kuwa na mpango kama ambao aliuendea jana, lakini ni timu ambazo unaona Yanga anaweza akafanya kitu na kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo hapa nyumbani.
Bwana, kwa jinsi ambavyo kabla mchezo kuchezeka, jinsi ambavyo watu walikuwa wanaichukulia Medeama ni kama timu fulani ambayo wengi walikuwa nadhani Young Africans ni rahisi sana kupata alama tatu mbele ya Medeama, lakini imeonekana kuwa tofauti. Dakika za mwanzoni kabisa wanaokwamisha mpira kwenye nyavu. Medeama kwa jinsi ambavyo wamecheza kwenye mchezo wa jana, umeiona ni timu ya namna gani?
Ni timu nzuri ambayo ina mjumuiko wa wachezaji wengi ambao wana uwezo. Wana uwezo kwa mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana utaona baadhi ya matukio walikuwa Wanayabadilisha na kuwa ya hatari hata ambapo hatari ilikuwa haionekani. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wengi vijana ambao bado wana hamu ya kuwa wakubwa, na michuano pekee ambayo nadhani ni ndoto yao kama kwenye soko kubwa la biashara ni Champions League. Na wao kama wachezaji wanaiona hiyo kama fursa, na ndio maana utaona wanajitoa sana kwenye mchezo. Medeama hata ukiwaona walifungwa mechi ya kwanza na Ahly, lakini unavyoona wanacheza unagundua tu Ahly ni kwa sababu ya ile experience na daraja la wachezaji liliwazidi na likapelekea wakafungwa. Wamecheza mechi na Belouizdad, unaona ni timu ambayo inaongozwa na wachezaji ambao wana kiu ya kufanya kitu. Hakuna wachezaji wenye majina makubwa, lakini kuna kitu wale wachezaji wanacho wanakitafuta mbele ya safari. Kwa hiyo kwa mchezo wa marudiano pia haimaanishi kwamba kuwapa nafasi Yanga kwenye karatasi kwamba wanaweza wakapata matokeo ya ushindi kwa namna ambavyo wamecheza ikawa ndio mechi rahisi. Bado yanatakiwa matokeo yatapatikana kwa kuvuja jasho na damu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nao Medeama kwa kundi lilivyo linaendelea kuongezea tamaa kwamba tunaweza tukafanya kitu na kwenda raundi inayofuata. Japo wakati inatoka kundi ilikuwa inaonekana kama Medeama hana nafasi yote kwenye kundi hilo, lakini kwa sasa hivi sasa na wao wanajiona ni sehemu ya timu ambazo zinaweza zikaendekea raundi inayofuata. Kwa hiyo watakuja ugenini kama ambavyo walienda Yanga kwamba sisi tunakwenda kucheza lakini tayari tuna pointi moja. Kabla ya mechi kuchezwa sisi tuna pointi moja. Kwa hiyo tukiingia kiwanjani tukaishikilie kwanza ile pointi yetu moja. Then kama tunaweza kuchukua na ya mpinzani twende tukachukue, lakini kwanza tuitunze ile kwa sababu wao tayari wana pointi 4. Wakifanikiwa kutoka sare watakuwa na pointi 5, kitu ambacho kitaendelea kuwaweka kwenye race huku wakitegemea matokeo ya mechi ya pili baina ya Belouizdad na Ahly. Lakini kiujumla ni kwamba kundi lao ni gumu, na kwenye karatasi unaweza ukasema timu fulani haina nafasi, lakini ukiangalia idadi ya mechi na timu zinazopambana kiwanjani bado timu zote nne zina uwezo wa kwenda raundi inayofuata, kwa maana timu mbili zikatoka na mbili zikabaki bila kuangalia msimamo. Ukimwangalia sasa hivi Yanga ndio ambaye labda watu wanamuona hana nafasi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo wa mwisho. Lakini angalia tofauti ya pointi za Yanga na timu zinazoongoza. Tofauti ni mechi moja. Yaani kama anapata ushindi mechi moja, mwingine anapoteza, ina maana yule aliyepoteza anaweza akawa juu yake muda wote na yule aliyemfunga pia. Kwa hiyo kama Yanga anamfunga Medeama anafikisha pointi 5 ambazo Belouizdad ana 4. Kama anapoteza kwa Ahly tayari Belouizdad anabaki na 4, Yanga anakuwa na 5. Kwa hiyo unaweza ukamkuta tayari amekuwa wa pili kwenye kundi, na bado Yanga ana mchezo dhidi ya Belouizdad hapa nyumbani, na anakwenda kucheza na Ahly kumalizana nao. Kwangu mimi nadhani matokeo mazuri kwa Yanga ni Belouizdad kupoteza
Matokeo mazuri ni Belouizdad kupoteza, itakuwa ahueni.
na Yanga kupata ushindi. Yani Yanga kupata ushindi kwa maana kwamba kwa sababu mchezo miwili ambayo itakuwa imebaki ni dhidi ya Belouizdad na Ahly. Belouizdad utakuwa ni Dar es Salaam na wa Ahly utakuwa ni Cairo. Sasa joto la Cairo ni kali kuliko la Dar es Salaam kwa maana ndani ya uwanja. Kwa hiyo inawezekana ukawa na ahueni kwa Yanga kama mchezo wa Belouizdad ndio utaamua baina yake na wao nani anapaswa kuwa kwenye nafasi moja hiyo ya kuelekea kwenye robo finali.
Narudi tena kwenye mchezo wa jana, tukaingia nafasi ya eneo la beki. Joheirry Lomalisa Botambala alikuwa anakosekana. Tumemwona Nickson Kibabage akitumikia hiyo nafasi. Kiwango cha Nickson Kibabage kilikuridhisha, lakini pia vipi kuhusiana na pengo la Joheirry Lomalisa kwenye mchezo huu? Lilionekana au bwana mdogo alifanya better zaidi?
Unajua kwenye dunia kila mtu yuko peke yake. Yaani kukosekana kwa Lomalisa hakuwezi kukashindwa kuonesha kwamba Lomalisa hayupo. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana sehemu yeye yuko imara zaidi. Kwa kiujumla tu ni kwamba huwezi kuliona pengo kwa sababu timu ina defend, timu inashambulia. Ukiangalia hata goli lilokataliwa ni goli ambalo limetokana na Kibabage. Kwa hiyo unamuona yale maeneo ambayo anatakiwa kufika kimbinu, alikuwa anafika na kutekeleza majukumu. Lakini sasa kuna zile details ndogo ndogo ambazo mtu anazo. Kwa mfano uwezo wake wa kupiga pasi, uwezo wake wa kureceive, lakini one on one anaweza kiasi gani kuenda mbele, ni vitu ambavyo inawezekana ni tofauti ya Kibabage na Lomalisa kwenye kudeliver hivyo hayo matukio na kuyatafsiri. Lakini kwa kimbinu hakukuwa na pengo kwa sababu timu ilipokuwa inahitaji kushambulia upande wa kushoto Kibabage alikuwa anakuwepo. Ilipokuwa inahitaji kudefend Alikuwa anakuwepo. Timu inapotaka kujenga mashambulizi kupitia katikati ya kiwanja eneo la kushoto anakuwepo. Kwa hiyo mimi kimbinu naona alikuwepo, ila tulikuwa tunakosa yule Lomalisa ambaye accuracy ya pasi ambayo anayo, lakini pia vision ya mchezo ambayo yeye anayo inawezekana ni tofauti na Kibabage. Lakini Yanga wana bahati nzuri ya kuwa na watu upande wa kushoto ambao hawaachani sana kwenye majukumu, kwamba sisi tuna defend na kushambulia. Wote wawili wanaweza kufanya, tofauti ni hiyo, kila mtu ana kitu chake ambacho anakifanya kwenye ubora zaidi.
Nikisalia hapo hapo kwa Kibabage, bao ambalo liliweka kambani likakataliwa. Kumekuwa na gagaziko sana zinaendelea, hususan mitandaoni. Kuna ambao wanasema lile bao lilipaswa liwe sahihi kwa maana ni goli sahihi, haikuwa offside, lakini kuna wengine ambao wamebaki na misimamo ya kusema ilikuwa ni offside. Kwa jinsi ambavyo wewe umenitazama, je, ilifaa ni sahihi ni offside ama lilifaa liwe bao halali?
Unajua tukio lile kwa mwamuzi linatokea mara moja tu. Sisi ambao tunajadili tunapata nafasi ya preview, tunarudia vitu. Lakini kwa kuangalia kwa mara ya kwanza, hata ingekuwa ni wewe ungeweza kuhisi huyu kaotea, lakini mpaka ukirudia matukio unaona mbali na yeye kuwa anaonekana amemzidi mlinzi ambaye alikuwa naye karibu, lakini mbali kule mwisho kulikuwa na mlinzi mwingine ambaye walikuwa wako naye sawa. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ilikuwa ni bao halali ambalo lingeweza saa hizi likawa linaleta story nyingine kwa upande wa Yanga, kwamba badala ya kuwahesabu kama wana pointi 2 wangekuwa wanahesabika sasa hivi wana pointi 4.
Bana, kwa hiyo Yanga wamenyimwa bao, ieleweke hivyo.
Kwangu mimi ni sawa, wamenyimwa goli kama ambavyo walinyimwa nafasi ya kuwa wachezaji wengi ndani ya kiwanja kuliko wapinzani, kwa maana badala ya kadi nyekundu kutoka alipewa mchezaji kadi ya njano.
Narudi kwenye eneo la katikati ambalo kuna combination fulani imetengenezwa kwa maana ya wanaita map, kwa maana ya Maxi Azizi pamoja na Pacome Zouzoua. Kati yao hawa watatu kwenye mechi za hivi karibuni dhidi ya CR Belouizdad, lakini tuliona dhidi ya Ahly hapa Dar es Salaam, lakini pia kwenye mchezo wa jana dhidi ya Medeama. Wawili kama wameshuka viwango vyao kwa maana ya Maxi Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki, lakini Pacome Zouzoua ameonekana ni kama anaendelea pale ambapo ameishia kwenye mechi, bado anakuwa na mwendelezo mzuri. Unadhani ni kadhia gani ama ni shida gani ambayo inawakuta Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Nzengeli? Kwanza ni dhahiri kwamba unakubali viwango vyao vimeshuka kwenye mechi za hivi karibuni, lakini pia unahisi sababu ni nini?
Siwezi kusema mimi kwamba viwango vimeshuka kwa sababu tu hawajafunga. Unajua wakati mwingine sisi huwa tunatafsiri kiwango kwa sababu mtu kafunga goli, lakini hatuangalii ni kwa kiasi gani anatoa mchango kwenye timu. Sawa, hata ukiangalia mechi ya jana Maxi alikuwepo na alikuwa anachangia kiasi kikubwa cha timu kucheza, lakini pia alikuwa na defend all out. Unajua kwenye utaratibu wa watu watano kwa nyuma, pindi timu haina mpira inalazimu viungo wawe mbele ya wale wa mabeki. Kwa hiyo kulikuwa kuna watano, wanne, then mmoja. Kwa hiyo sasa wale watatu ambao walikuwa na kazi kubwa ya kuulinda ule ukuta mbele yao, ina maana alikuwa ni Aziz Ki, Nzengeli na Pacome. Kwa hiyo unaweza usimuone kwenye matukio mengi ambayo labda watu wanahisi ndio ya muhimu, lakini kwa kazi ambazo walitakiwa kufanya jana namuona bado walizifanya kwa usahihi. Isipokuwa kuna wakati mwingine tu game tu haimuendei mtu vizuri. Baadhi ya matukio ambayo ni ya kwake anayafanya kwa ubora zaidi, siku hiyo anaweza kawa yanakataa kufanyika. Lakini kusema kiwango kimeshuka, sioni kama kunaweza kuwa na sababu ya kusema kiwango kimeshuka kwa mechi moja tu mtu ambayo amecheza mpaka sasa hivi, ambayo inawezekana watu ndio hawajamuona. Kama Aziz Ki nadhani ni mechi ambayo walicheza na Ahly ndio watu hawajamuona akiwa kwenye hiyo. Kwenye mchezo wa mpira ni vitu vya kawaida na hesabiki kama ni kiwango kimeshuka, isipokuwa inaonekana siku tu haijaenda vizuri. Utamhukumu mtu kiwango ikiwa ni mwendelezo huo kwa mechi 5, 6 mpaka 10, na sasa huyu kiwango kimeshuka. Lakini mechi anaweza kukupa mechi hii, kesho akarudi kwenye fomu yake akacheza vizuri.
Na salia kwa Pacome Zouzoua, imeibuka mijadala mingi sana. Kuna tunajua watani wetu wa Simba na Yanga wana tabia ya kutaniana, kutambiana. Wengi wamekuwa wanamfananisha Pacome na Clatous Chota Chama wa Simba, kwa maana yupi ni beta zaidi. Wengine wakasema Pacome mzuri zaidi, wengine wazungumza Clatous Chota Chama ni bora zaidi. Wewe wachezaji hawa wawili unaona kama ni aina gani wachezaji, yupi yuko bora zaidi ya mwenzie?
Kwanza mimi siwaoni kama ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kupambanishwa. Kwa maana kwamba ni kweli wote wanacheza eneo la viungo washambuliaji, lakini aina yao ya uchezaji haifanani. Kwa hiyo kuwapambanisha ni kutafuta weaknesses za mtu mwingine na strength za mtu mwingine, kumfanya yule ambaye yuko strength eneo hilo ameshinda, kwa sababu unashindanisha udhaifu na uimara. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni wachezaji ambao hawapambani kwa njia yoyote, kwa sababu aina yao ya uchezaji. Chama ni aina ya wachezaji ambao mpira wa sasa hivi unaanza kuwatoa, kwa maana unaanza kuwakataa. Ni aina ya viungo ambao wao wanakuwa bora zaidi timu inapokuwa na mpira. Mchezo wa sasa hivi wa mpira wa miguu unaanza kuwapa mkono wa kwaheri. Tuliona Ozil alianza kustruggle, tunamuona amebaki sasa hivi Odegaard ndio ambaye bado wanacheza staili ya kina Chama kwamba sio wazuri sana wanapokuwa na defend, lakini wanatumia sana akili pindi timu inapokuwa na mpira inataka kushambulia. Kwa hiyo Pacome ni mchezaji wa sasa hivi. Yaani mpira wa sasa hivi unahitaji viungo wa namna hiyo ambaye anaweza kuact kama namba 6, anaweza kuact kama namba 8 na anaweza kuact kama namba 10 kulingana na matukio ya mchezo yanavyo, maswali yanayokuja kwenye mchezo. Timu ikiwa na mpira atakuofa kama namba 10, kama namba 8. Timu haina mpira atakuofa kama namba 8, kama namba 6, kwa maana ata defend all the way out. Ndicho ambacho Pacome anafanya. Kwa hiyo mchezo ukimuleta Chama kwenye mchezo wa sasa hivi unavyotaka, utamuona Pacome ana advantage zaidi. Kwa maana kwamba yeye anafanya vitu vyote kwa kwenye mchezo, kwamba ana defend na anashambulia. Chama yeye anashambulia, kudefend asilimia ni chache. Kwa hiyo kuwapambanisha sioni kama mjadala utakuwa una mzani sawa, kwa sababu utampa advantage kubwa Pacome, kwa sababu ndio mpira wa kisasa unavyotaka. Unataka mtu ambaye anaweza kudefend na kushambulia, hususan watu ambao wanacheza eneo la kiungo. Kwa hiyo kwa sasa mpira wa kisasa Pacome anaweza akawa na advantage zaidi kwa sababu anafanya vitu vingi uwanjani kuliko Chama. Chama ana faida kubwa timu inapokuwa na mpira, na yeye anaweza kuwa mbunifu na kusaidia timu kupata matokeo ya ushindi, kwa maana kutengeneza magoli au yeye pia kufunga. Lakini kujitegemea zaidi Chama sio nani kwamba yeye mwenyewe anajitegemea kufanya matukio. Anahitaji timu pia iwe kwenye hali nzuri na yeye aweze kufanya matukio yake. Kitu ambacho Pacome anaweza akakokota, anaweza kushindana, anaweza kufanyaje na kwenda kumalizia matukio. Kwa hiyo sioni kama ni mjadala ambao una uzani sawa, na bahati mbaya kwa mpira wa kisasa ukimwambia mwalimu achague ataondoka na Pacome, kwa sababu mpira ndo wa sasa hivi unataka mchezaji ambaye anaenda kwenye matukio yote ya mchezo. Timu ina mpira, timu haina, timu imepokonya, timu imepokonywa. Anaweza kufanya tukio kwa ajili ya swali hilo ambalo ataulizwa na mchezo.
Kwa hiyo una Chama Clatous, umesema kama mwalimu modern football inamtaka mtu kama Pacome Zouzoua. Una Chama, una Pacome Zouzoua. Wewe kama Amri Kiemba, mtu wa boli, unaenda na nani?
Kwenda na mchezaji pia inategemea na plani ya mchezo wenyewe. Kwa maana wewe unataka nini kwa mchezaji. Inawezekana kama labda kwa mfano kwenye timu una Chama, una Pacome, si una Aucho, una Mudathir, una nani, unaweza uka sacrifice mmoja mmoja akacheza. Kwa maana kama unakwenda kwa mpira huu wa kisasa ambao unahitaji zaidi kushindania muda, nafasi na pia idadi ya watu, nadhani Pacome anaweza kuwa na fiti eneo kubwa sana la mifumo kuliko ambavyo Chama angeweza kufiti eneo, kwa sababu Chama inabidi umchagulie ka eneo ambako yeye atakuwa comfortable zaidi kucheza, wakati Pacome ni wewe tu kuangalia unamtumia eneo gani la kiwanja na anaweza kukupa kile ambacho unakitaka.
Young Africans wanarudi Dar es Salaam, wanarudi pamoja na Medeama kuja kumenyana tena kwa mara nyingine tena, kwa namna ambayo umeangalia kwenye mchezo uliopita, kwa maana mchezo wa jana kuelekea mchezo sasa wa marudiano. Unadhani kocha Miguel Gamondi wapi arekebishe, wapi apaweke sawa, wachezaji kwa ujumla wapi wajiweke sawa kuelekea mchezo huu ili kusudi kuzipata alama tatu za Estadio de Benjamin Mkapa?
Mimi nadhani timu ya Yanga iko sawa sawa. Kikubwa tu ni kwa sababu wamecheza mechi tatu, wana pointi 2. Lakini ukiangalia mechi zote tatu walivyozicheza, unaona ni wakati mwingine ni matukio yale ya mwisho ndo ambayo yanawagharimu. Kwa maana iwe kwenye kudefend labda mtu kafanya kosa wameadhibiwa, au wao wamepata nafasi mtu ambaye anatakiwa kuiconvert kwa goli imeshindikana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ni ile kujiamini na wachezaji kuamini kwamba mpaka sasa hivi bado timu haijafanya vibaya. Kwa hiyo wana nafasi ya kufanya vizuri na kusonga hatua inayofuata.
Kwa namna kundi ambavyo lilivyo, nilikudokeza hapo awali kabla tunaanza kwamba Ahly yuko pale juu, yuko na CR Belouizdad ambao hao wote wana alama 4-4 pamoja na Medeama. Young Africans ana alama 2. Ipo safari inaweza kuendelea kwa upande wa Young Africans kuendelea kusonga kwa namna ambavyo kundi lilipo. Kumbuke pia mchezo wa mwisho ambao umesalia kati ya ile miwili ambayo imesalia ni CR Belouizdad na National Ahly away. CR Belouizdad nyumbani, lakini ile away sehemu ngumu sana, wapinzani wagumu sana. Nafasi ya Young Africans unaiona wapi?
Mimi naiona nafasi sio kwa Young Africans peke yake, kwa timu zote nne ambazo zipo kwenye kundi, kwa sababu mechi hizi za mbili za kucheza na timu moja kwenda kucheza nao mchezo wa kwanza na wa pili ndio zitaweka sura halisi sasa ya kundi. Ndio maana kwangu mimi kama Mtanzania maombi yangu ni kwamba Yanga apate ushindi kwenye mechi ya nyumbani na Ahly pia apate ushindi kwenye mechi ambayo wanaenda kucheza. Kwa nini? Kwa sababu bado Yanga atagombania nafasi dhidi yake dhidi ya Belouizdad ambao utakuwa ni mchezo wa hapa Benjamin Mkapa.
Bana, mimi nikushukuru sana Amri Kiemba kwa muda wako, lakini kwa uungwana wako tumezungumza mpira. Tunashukuru sana.
Karibu.
Shukrani sana. Bana, huyu ni Amri Kiemba, mtu wa boli, mtu wa mali. Umemsikia uzuri kweli kweli akichambua kiunaga ubaga, akidadavua mambo kiufundi kweli kweli, hususan mchezo wa jana wa Young Africans dhidi ya Medeama. Lakini pia amegusia kidogo bana kuhusiana na Simba Sports Club. Kumbuke leo pia Simba tashuka dimbani dhidi ya Wydad Athletic Club. Tunasubiri kuona pia, tarudi pia kupiga naye story kuhusiana na mambo mengi ya kimichezo ambayo anaweza kujiri. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nise Ball Dancer, na nahitimisha kudensi dance na gozi la ng'ombe pembezoni mwa Amri Kiemba, mchambuzi wa boli, mchambuzi wa mali. Lakini shukrani sio kiasi wala basi zimwendee mtumbadi Zakaria Juma, ndiye aliyesababisha mchongo mzima wa mimi kuonekana kwenye picha ngavu namna hii. Bana, bye bye kwa sasa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.